Karibu katika Amka na BBC. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na Israel imeanzisha tena mashambulizi ya ardhini dhidi ya maeneo ya Hezbollah nchini Lebanon. Watu 600 wanaohofiwa kupoteza maisha kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Helene kilichoikumba Marekani.
Already nearly 100 people have been confirmed dead and hundreds more are missing. The destruction we have seen in Alabama, Florida, Georgia, North Carolina, South Carolina, Tennessee, and Virginia is heartbreaking.
Na baadaye tutaangazia namna Umoja wa Mataifa unavyokuza ufahamu wa fursa na changamoto zinazowakabili wazee na kuhamasisha jamii kushughulikia matatizo yanayowakabili na nini kifanyike.
Kwanza kabisa mtu anapostaafu apate haki yake. Pili, pawe na sera na mikakati ya kimakusudi ya kuhakikisha kwamba usalama wa wazee unalindwa.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Jamhuri Mwa Vyombo.
Shukran Regina. Karibu msikilizaji. Israeli imesema imeanzisha operesheni ya ardhini dhidi ya maeneo ya Hezbollah nchini Lebanon. Operesheni hiyo ni sambamba na mashambulizi ya anga. Maafisa wa Lebanon wamethibitisha kuuawa kwa zaidi ya watu 1,000 na raia wengine kulazimika kuyahama makazi yao tangu msururu huu wa mashambulio ya Israel kuanza wiki jana. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga kura kuongeza kwa mwaka mwingine tena muda wa kuhudumu wa maafisa usalama wa kimataifa wanaoongozwa na kikosi cha polisi wa Kenya. Maafisa polisi 400 wa Kenya wako Haiti tangu Juni kwa lengo la kujaribu kurudisha utawala wa kisheria katika nchi hiyo inayokumbwa na ghasia za magenge yanayoshambulia. Balozi wa Haiti katika Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Rodrigue amesema hatua zaidi zinahitajika kuchukuliwa kwa dharura, kwani hali ingali tete.
Que les défis sont encore énormes et complexes.
Bado vitendo vya ukatili vinavyoendelezwa na magenge ya uhalifu vinaendelea kuwaathiri maelfu ya raia wasio na hatia.
La violence des gangs continue de déchirer le tissu social, les violations des droits de l'homme se multiplient, plongeant des milliers de familles dans la détresse.
Hali hiyo ya ukosefu wa usalama inazorotesha uchumi na taasisi muhimu za kitaifa, huku raia wakiishi kwa hofu.
L'insécurité est omniprésente, paralysant l'économie,
Kwa hivyo ni muhimu kuimarisha zaidi operesheni za kiusalama zinazoendelea na kuna haja ya kugeuza kikosi kilichopo kiwe kikosi cha kimataifa cha kulinda amani chini ya Umoja wa Mataifa.
minant les institutions et alimentant la peur parmi la population. Il ne fait aucun doute que la mission doit être renforcée pour être pleinement opérationnelle et dans ce cadre, apparaît non seulement nécessaire, mais urgente.
Hatua hiyo inahitajika kwa haraka.
Inahofiwa ile idadi ya waliofariki kutokana na kimbunga Helene huko Marekani ni zaidi ya watu 600 huku wengine wakiwa bado hawajulikani walipo. Kimbunga Helene kimesababisha mafuriko makubwa katika majimbo kadhaa ya kusini mashariki mwa nchi hiyo ikiwemo jimbo la Florida, Georgia na North Carolina. Na zaidi ya watu 20 wamefariki katika kijiji kimoja cha jimbo la Kaduna nchini Nigeria kutokana na shambulio la anga lililofanywa na jeshi la nchi hiyo, wakisema wanalenga wahalifu, lakini wanavijiji wanasema ni raia wasio na hatia ndio waliouawa. Halima Nyanza anayo maelezo zaidi.
Maafisa kutoka jimbo la kaskazini mwa Nigeria wanasema uchunguzi umeanzishwa kubaini ukweli halisi. Wanavijiji wanasema waliouawa kutokana na shambulio hilo la Ijumaa ni wanavijiji ambao walikuwa majumbani na wengine wakiwa kwenye ibada msikitini wakati wa tukio hilo. Lakini kauli ya jeshi la anga la Nigeria ni kuwa walipata taarifa za kiintelijensia kwamba kulikuwa na genge la wahalifu katika eneo hilo. Disemba mwaka jana, zaidi ya raia 80 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika shambulio la kimakosa katika kijiji kingine jimboni humo wakati wa sherehe za Maulid. Nigeria imekuwa ikijaribu kukabiliana na magenge ya wahalifu ambao wamekuwa wakishambulia wanavijiji, kuwateka nyara, kuwapora, huku wengine wakiuawa na kujeruhiwa.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Jamhuri Mwa Vyombo akiwa mjini Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika nchini Kenya ni Count FM, Mwanedu FM na Pamoja FM. Tanzania ni Abood FM, Bomba FM na Radio 1. Nchini Uganda yategea sikio kupitia Radio Lira na Radio Kitara. Kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Redio Muungano Beni. Yapo pia kwenye tovuti ya bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza kile tulichokuandalia, Israel imeanzisha mashambulizi ya ardhini dhidi ya maeneo ya Hezbollah nchini Lebanon. Jeshi la Israel limesema operesheni hiyo ilikuwa ya ndani sambamba na mashambulizi ya anga na silaha za kivita ikilenga Hezbollah katika vijiji vilivyo karibu na mpaka wa Israel. Iskola Kisanga na maelezo zaidi.
Operesheni ya ardhini isiyo na mipaka tayari inaendelea dhidi ya Hezbollah kusini mwa Lebanon. Hii ni kama ilivyoelezwa kwenye taarifa ya awali iliyotolewa na jeshi la Israel iliyotumwa kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Tangazo hilo lilikuja muda mfupi tu baada ya waandishi wa habari wa BBC kusema walisikia mashambulizi mapya kusini mwa Beirut. Hata hivyo, jeshi la Israeli awali lilikuwa limeamuru wakazi wa mji huo kuondoka katika maeneo matatu. Awali, naibu kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem alisema kundi hilo lipo tayari kwa mashambulizi ya ardhini ya Israel na kwamba vita vinaweza kuwa vya muda mrefu. Awali, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alisema awamu inayofuata ya vita dhidi ya kundi hilo itaanza hivi karibuni kwa kutumia nguvu za kijeshi kutoka angani, baharini na ardhini ili kuwawezesha Waisraeli 60,000 waliokimbia makazi yao kurejea nyumbani.
This conflict is not going to end anytime soon because a ground incursion is going to be something that Hezbollah is well prepared for.
Lina Khatib ni mshirika wa programu ya Mashariki ya Kati ya Chatham House na Afrika Kaskazini. Akizungumza na BBC, anasema mashambulizi ya ardhini ya Israel yanaweza kusababisha vita vya muda mrefu.
Hezbollah has a lot of experience in asymmetrical warfare. A ground incursion basically means full-on war will begin.
Kuanzishwa tena kwa mashambulizi ardhini kunamaanisha vita hii inaanza tena.
This is a scenario that many had hoped would not happen, including Hezbollah itself.
Hii ni hali ambayo wengi walitarajia isingetokea, ikiwa ni pamoja na Hezbollah yenyewe.
But at the same time, this means that this conflict is not going to end anytime soon because a ground incursion is going to be something that Hezbollah is well prepared for.
Lakini wakati huo huo, hii ina maana kwamba mgogoro huu hautaisha hivi karibuni, kwa sababu uvamizi wa ardhi utakuwa kitu ambacho Hezbollah imejiandaa vizuri. Hezbollah ina uzoefu mkubwa katika vita, kwa hivyo hii haitakuwa kazi rahisi.
Hezbollah has a lot of experience in asymmetrical warfare, so this is not going to be a swift job.
Naye msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Matthew Miller amesema tayari Israel iliwafahamisha Washington kuhusu mipango yake hii ya operesheni za ardhini.
They have been informing us about a number of operations.
Wamekuwa wakitufahamisha kuhusu operesheni kadhaa.
I know I've seen reports about
Najua nimeona ripoti kuhusu operesheni za ardhini.
ground operations. We've had some conversations with them about that.
Tulikuwa na mazungumzo nao kuhusu hilo.
They have, at this time, told us that those are limited operations focused on Hezbollah infrastructure near the border, but we're in continuous conversations with them about it.
Kwa wakati huu wametuambia kwamba hizo ni operesheni ndogo zinazolenga miundo mbinu ya Hezbollah karibu na mpaka.
Taarifa ya maafisa nchini Lebanon inasema kwamba hadi kufikia sasa zaidi ya watu 1,000 wameuawa katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, huku wengine milioni 1 wakiachwa bila makazi.
Ni taarifa yake Skola Kisanga. Watu 600 wanahofiwa kupoteza maisha kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Helene kilichopiga maeneo ya kusini mashariki mwa Marekani. Wizara ya usalama wa ndani wa Marekani imearifu kwamba watu zaidi ya 100 tayari wanajulikana kuwa wamefariki dunia baada ya kimbunga hicho kuleta uharibifu mkubwa katika pwani ya Florida kabla ya kimbunga hicho kuhamia kaskazini. Makamu wa rais wa Marekani na mgombea urais kupitia chama cha Democratic Kamala Harris amezungumzia uharibifu mkubwa uliosababishwa na kimbunga hicho.
Already, nearly 100 people have been confirmed dead and hundreds more are missing.
Tayari karibu watu 100 wamethibitishwa kufariki na mamia wengine mpaka sasa hawajulikani walipo.
The destruction we have seen in Alabama, Florida, Georgia, North Carolina, South Carolina, Tennessee, and Virginia is heartbreaking.
Uharibifu mkubwa tuliouona Alabama, Florida, Georgia, North Carolina, South Carolina, Tennessee na Virginia ni wa kuhuzunisha sana.
So far, more than 3,300 federal personnel are on the ground to assist with recovery efforts.
Mpaka sasa zaidi ya wafanyakazi 3,300 wapo wakisaidia juhudi za uokoaji.
They are deploying food, water, and generators.
Wanasambaza chakula, maji na majenereta. Na tunaendelea kufanya kazi na timu kwa ajili ya kurejesha umeme na huduma ya maji haraka iwezekanavyo.
And we continue to work with teams on the ground to restore water and power as quickly as possible.
Na mimi ninapanga kusafiri huko haraka iwezekanavyo.
I plan to be on the ground as soon as possible.
Kwa upande wake, akizungumza na waandishi wa habari, gavana wa jimbo la North Carolina Roy Cooper amesema kiwango cha uharibifu kinashtua.
Today, we did an aerial overview to see the damage Carolina, and it is extensive and devastating.
Leo tulifanya tathmini kujua madhara yaliyopo mashariki mwa North Carolina na ni uharibifu mkubwa. Tunajua kwamba tunahitaji rasilimali muhimu katika vipindi vyote vya muda mfupi na mrefu, na maafisa wa eneo waliambiwa watu kuondoka katika maeneo ya mabondeni, na pia tulijua kwamba kutakuwa na idadi kubwa ya vifo hapa.
We know that it's going to require significant resources both in the short term and the long term. We knew that significant event and local people to get out of low-lying areas. There are going to be a significant number of fatalities here.
Uharibifu umekuwa mkubwa kushinda ilivyotarajiwa, na hata kama ulijiandaa na jambo kama hili.
The devastation was beyond belief.
Hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika eneo la magharibi mwa North Carolina.
And even when you prepare for something like this, this is something that's never happened before in Western North Carolina.
Miongoni mwa maeneo yaliyoathirika katika jimbo la North Carolina ni mji wa Weaverville ambako hakuna huduma ya maji wala umeme na duka moja tu ndilo linafanya kazi huku maeneo mengi yakifunikwa na maji.
Mashirika ya misaada yameonya kwamba Sudan inaweza kukumbwa na njaa mbaya zaidi kuwahi kutokea endapo misaada zaidi haitawasilishwa kufuatia mwaka mmoja unusu wa vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Taarifa zinaarifia kwamba watu milioni 1.5 wanaaminika kufariki dunia na mamilioni wengine kuyahama makazi yao katika kile ambacho kinatajwa kama janga baya zaidi la kibinadamu linaloikabili dunia leo. Taarifa ya Barbara Plett Usher kutoka mji mkuu wa Omdurman inawasilishwa na David Nkya.
Njaa inanyemelea kwa nguvu zote Sudan. Daktari akimsaidia mtoto huyu mdogo aliyekonda katika wadi ya hospitali huko Port Sudan, ikiwa ni chumba chenye watoto wenye utapia mlo kikiwa pia na mama zao waliolala pamoja. Sudan imekuwa ikishuhudia utapia mlo kwa muda mrefu unaosababishwa na umaskini, lakini vita vya wenyewe kwa wenyewe vinasababisha njaa katika sehemu nyingi zaidi hapa. Samia Musa ananiambia binti yake wa miaka 2 amekuwa akiugua kwa mwezi mmoja sasa, lakini pia ana matatizo mengine mengi. Ananiambia watatu kati ya watoto wake wanne ni viziwi kutokana na athari za mabomu, na ndio sababu alikimbia eneo la vita katika mji mkuu.
في النهاية جبتها المستشفى.
Siku chache baadaye nilisafiri kwenda mji wa Omdurman. Hapa niliweza pia kutembelea wodi nyingine za watoto wenye utapia mlo.
My name is Ahmed Khojaly.
Jina langu ni Ahmed Khojaly, mkurugenzi mkuu wa matibabu wa hospitali ya Al-Buluk. Ni hospitali maalum ya watoto. Tumeongeza wodi hii katika siku 2 zilizopita. Tumeongeza vitanda 35 zaidi kwenye wodi. Ina jumla ya vitanda 89. Wodi hii, wodi ya utapiamlo, imepanuliwa mara 4.
The malnutrition ward has been expanded 4 times.
Katika eneo hili watoto wanaweza kupata matibabu, lakini athari kubwa zaidi zinashuhudiwa katika maeneo mengine yenye mgogoro kutokana na ugumu wa kufikiwa. Pande zote mbili zinazopigana zimezuia misaada, kwa hivyo hali ni mbaya sana. Kwingineko huko Omdurman, utafutaji wa chakula unaanza mapema. Shirika la kutoa misaada la ndani ya nchi linakaribia kuanza kutoa kifungua kinywa kwa watu waliopo hapa. Kila mtu anapata vijiko viwili vya maharage na mikate kadhaa pamoja na chai.
دانات والحاجات دي ما بتنفع معاهم.
Umoja wa Mataifa unasema una theluthi moja tu ya ufadhili unaohitajika nchini Sudan. Kwa hivyo hapa ni Wasudani kwa Wasudani wanaosaidiana, na iwapo juhudi za haraka hazitachukuliwa, idadi kubwa ya watoto wataathiriwa na utapia mlo na pengine kuwasababishia vifo.
Naam, na sasa tuelekee viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Nam, shukran sana Regina. Ni kwamba rais wa shirikisho la soka la Kameruni Fecafoot Samuel Eto'o Fils amepiga marufuku ya miezi 6 kuweza kuhudhuria michezo zote za kimataifa ambazo zinahusisha nchi ya mataifa hilo kutoka Afrika ya Kati na viongozi wa shirikisho la soka ulimwenguni kwa maana FIFA kupitia kitengo cha nidhamu. Mshambuliaji huyo wa zamani wa klabu ya Barcelona na Chelsea ameadhibiwa kufuatia ukiukwaji wa vifungu viwili vya kanuni za kinidhamu za shirikisho hilo. Marufuku hiyo ilitolewa kuhusiana na mchezo wa hatua ya 16 bora wa kombe la dunia kwa upande wa wanawake chini ya umri wa miaka 20 kati ya Kamerun wakicheza dhidi ya Brazil mwezi Septemba, ikiwa ni tarehe 11, ambapo Wamarekani Kusini waliweza kushinda bao 3-1 ndani ya muda wa ziada manyongeza. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya Atletico Madrid Antoine Griezmann ametangaza kustaafu kucheza soka la kimataifa. Mchezaji huyo miaka 33 ameitumikia timu yake ya taifa akicheza mechi 137 na akifunga mabao 44 na kusaidia kushinda kombe la dunia mwaka 2018 akifunga goli la penalti kwenye mchezo wa fainali Ufaransa wakicheza dhidi ya Croatia na kushinda bao 4-2 mjini Moscow, pia kwenye ligi ya mataifa mwaka 2021. Kwingineko, michuano ya klabu bingwa barani Ulaya inaendelea tena leo Jumanne kwa michezo kadhaa, ambapo miongoni mwa michezo ambayo itakuwa ikipigwa ile Arsenal wanacheza nyumbani dhidi ya Paris Saint-Germain PSG, Barcelona wao watakuwa nyumbani dhidi ya Young Boys, huku Bayer Leverkusen wakicheza na AC Milan, huku Slovan wao wakimenyana dhidi ya Manchester City. Na ligi kuu ya soka ya England imeendelea jana kwa mchezo mmoja pekee, AFC Bournemouth wakicheza nyumbani katika dimba la Vitality dhidi ya Southampton wameweza kuchomoza na ushindi mnono mabao 3-1. Na ligi hiyo ya England itaendelea tena Jumamosi ijayo kwa michezo kadhaa. Crystal Palace watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Liverpool, Arsenal watakuwa wakicheza na Southampton, Brentford hiyo watakuwa nyumbani dhidi ya Wolves, Leicester City watakuwa wenyeji wa FC Bournemouth. Na kwa kuhitimisha tu kwingineko katika mchezo wa kikapu ni kwamba mchezaji wa zamani wa mchezo huo Fama Dikembe Mutombo wa timu All Stars amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa saratani ya ubongo akiwa na umri wa miaka 58. Nyota huyo NBA All Stars mara nne, mara nane ambaye alistaafu kucheza soka ama mchezo huu mwaka 2009 alitumia miaka 18 akicheza ligi hiyo kwa timu za Denver Nuggets, Atlanta Hawks, Philadelphia, New Jersey Nets na New York Knicks pamoja na timu ya Houston Rockets. Na hitimisha dondoo za kimichezo asubuhi leo. Shukrani sana Regina Mzewanda.
Naam, asante sana Shadrack Monsa.